Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC tutacheza katika uwanja huo huo wa KMC. Kwa namna ambavyo timu imetoka kucheza mchezo wa mwisho ugenini Dodoma, imepata ushindi, ratiba, mazoezi yanaanza lini kuelekea huo mchezo, kama tiketi zimeshaanza kuuzwa, viingilio ni kiasi gani ili mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi, na namna gani timu imejiandaa kuhakikisha mchezo huo unapatikana ushindi na kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Tumemaliza ziara yetu ya mechi mbili za ugenini dhidi ya Azam FC na Dodoma Jiji. Na asante Mungu tumeibuka na ushindi katika michezo yote miwili. Tumerejea Dar es Salaam na alama 6, sio jambo jepesi hata kidogo, magoli 3. Ni ubora wa hali ya juu wa kikosi chetu, wa wachezaji wetu ndio ambao umepelekea Simba kuwa na matokeo mazuri ya kufululiza. Tumerejea Dar es Salaam hivi sasa na focus yetu ni mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union. Hii ni mechi ngumu kweli kweli, alafu ni mechi sana, alafu ni mechi ngumu na ni kubwa vibaya mno. Ni mechi ambayo Coast wanahitaji kitu, Simba tunahitaji kitu. Haitakuwa nyepesi kwa upande wowote ule. Sisi kama Simba tunataka kumaliza mechi zetu 5 za mwanzo kwa ushindi. Tayari tumeshinda mechi 4, tumebakisha mchezo mmoja ili kukamilisha robo ya malengo ambayo tumejiwekea kwa maana ya kushinda mchezo huo. Coast ni mpinzani sana, ni mpinzani halisi, na ukizingatia timu yake na yenyewe ni nzuri, mwalimu mpya, kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni kigeni katika mchezo huo, na ugeni huo unapelekea ugumu wakati fulani. Kwa mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya Coastal Union, lakini huyu ni Simba mwingine kabisa ambaye anataka kutimiza lengo lake la kwanza la kucheza mechi 5 pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Tukifanikiwa hilo tutakuwa tumefanikiwa pakubwa sana kutimiza walau robo ya malengo ambayo tumejiwekea. Tukimaliza kabla kuelekea katika mchezo huu wa Coast, kikosi kitaanza mazoezi rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano kuelekea katika mchezo huo. Mara baada ya kurejea kutoka Dodoma, vijana wamekuwa na program ya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kurejesha mili sawa sawa, maana hatukupata muda wa kupumzika tangu tumemalizana na Ahli Tripoli. Imekuwa ni mechi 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 mechi. Kwa hiyo sasa hivi walau vijana wamepumzisha miili na wanafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweka mili sawa sawa. Kesho Jumatano ndo tunaanza mechi rasmi, mazoezi rasmi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Mnyama anarejea katika ligi kuu na mnyama anarejea rasmi katika narejea rasmi nyumbani Dar es Salaam. Maana yake mashabiki wa Simba wameimisi mno timu yao. Sasa wale wote ambao wameikumbuka Simba yao hawajaiona kwenye ligi kuu ya NBC ama hawajaiona kwenye mechi za nyumbani KMC, mechi ya Ijumaa tarehe 4 ndiyo mechi ya watu kuja kuiona Simba yao baada ya kutoiona kwa muda mrefu. Lakini kama haitoshi, ni mechi ya kuja kuendelea kuipigania Simba yetu tuweze kupata matokeo mazuri ya ushindi. Ni mechi ambayo wana Simba tunakwenda kukutana tena uwanja wa KMC kwenda kuenjoy, na katika viwanja vyenye starehe ni pamoja na kiwanja cha KMC. Ni raha vibaya mno kwenda kucheza katika uwanja ule. Uwanja umezungukwa na maduka na mbalimbali. Kwa hiyo yani kabla ya kuingia uwanjani una enjoy kwanza, unafurahi kwanza, baada hapo ndio unaingia zako uwanjani unamuona mnyama. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba wote katika uwanja wa KMC siku ya Ijumaa, tuje tuishangilie Simba yetu, tuje tuipambanie Simba yetu. Na viingilio ni rafiki mno. Simba inafanya vizuri barani Afrika hivi sasa. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 10,000 na shilingi 20,000 VIP. Wana Simba, tiketi zimeanza kuuzwa kuanzia sasa. Tununue tiketi, tukutane uwanja wa KMC. Tuna kazi ya kwenda kumuonesha Coastal Union, kwenda kumuonesha Ubaya Ubwela, kwenda kumpelekea pumzi ya moto na kwenda kumkaanga Coastal Union. Tumemwandalia dozi nene, dozi yote tatu: Ubaya Ubwela, pumzi ya moto na kumkaanga, kwa sababu kijana ni mbishi mbishi, kwa lazima umpelekee moto uliokamilika.
Semaji, Ubaya Ubwela imeanza kufanya kazi kwa sababu wiki kadhaa nyuma wakati nazungumza ulisema Ubaya Ubwela ikianza kufanya kazi malalamiko yatakuwa mengi. Vipi, imeshaanza kufanya kazi?
Sisi wenyewe tunaoifahamu Ubaya Ubwela into details, tukiangalia tunaona bado haijaanza kufanya kazi, lakini tunashangaa watu wanalialia. Maana yake watu wameshaanza kupata joto la Ubaya Ubwela. Kwa hiyo nadhani Ubaya Ubwela umeshaanza kufanya kazi sababu umeshaanza kuingia. Sisi kia tukiangalia Ubaya Ubwela bado tunaendelea kuongeza moto. Ubaya Ubwela bado tunachochea kuni. Lakini watu wanavulia sasa, wanasema kumbe watu washaanza kuungua. Kwa hiyo tunaongeza moto ili wazidi kuteketea. Na katika moto ambao tumeongeza ni pamoja na Elie Mpanzu, na moto ambao unazidi kuongeza ni ushindi ambao tutaupata Ijumaa inshallah dhidi ya Coast, na wenyewe utazidi kuongeza moto. Kwa hiyo Ubaya Ubwela umeshaanza kufanya kazi, yeah.
Kabisa.
Ila sio kwa kiwango tunachokitaka sisi wamiliki wa Ubaya Ubwela. Kiwango tunachokitaka sisi. Unajua moto wa kuivisha wali na moto
Wali chakula.
wa kuivisha mahindi ni tofauti. Wote ni moto.
Mahindi ya kuchoma yale au
Mahindi ya kuchoma ni tofauti sana.
kwa nini?
Ni tofauti. Moto wa kuivisha wali ni mkali sana.
Ndio.
Moto wa kuivisha mahindi ya kuchoma mtaji moto wa wastani tu, wastani. Sasa Simba Sports Club, Ubaya Ubwela hivi sasa upo kwenye moto wa kuivisha mahindi
Moto wa wastani.
wa wastani.
Hii Simba hii kaka.
Sasa moto wa kuivisha mahindi ukiweka sufuria awali au ukiweka nyama mbichi haiwezi kuiva. Sijui umeelewa?
Chelewa.
Itachelewa. Sasa ukiichukua hii Simba yenyewe sasa ndio sasa hivi tupo kwenye moto huu wa mahindi. Lakini cha ajabu wapinzani wanaungua na moto huu mdogo mdogo, wanateketea, wanateseka vibaya vibaya.
Na
Sasa tutakapowaleta kwenye moto wa kuchomea nyama, baba, watabaki majivu.
moto wa kuchomea nyama kuna ile jiko la kufunika ile. Baki majivu.
Watabaki majivu. Watabaki majivu.
Wanasemaje? Asante sana.
Asante sana.